Moja. Na sio hivyo tu, nilimwambia ukitaka ujue vipimo hivi na hivyo vipimo vingine vyenye alama ya yai, chukua boksi zima, pima, majibu yote yatatoka tofauti. Hatukatai kitu kwa chuki, hapana. Tunakataa kitu kwa sababu kinatupa majibu tofauti tofauti. Lakini kuna kipimo ukipima, ukiwa positive kitachora positive, ukiwa negative itachora negative. Hivyo tunavikubali. Sasa hatuwezi kushangaa. Wakati wa babu wa Loliondo aliulizwa mzee mmoja, aliambiwa kwa nini unaenda Loliondo? Akasema nimeona watu wanakwenda na mimi nakwenda. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunatafakari kwa kina na tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya. Alikuja kijana kunitembelea. Ananiambia, T.R.Msigwa, sisi tunaamini hakuna dawa ya VVU. Nikamwambia usitumie wingi, sema wewe. Lakini thibitisha wewe ni tafiti gani uliofanya ikathibitisha kuwa hakuna ufumbuzi. Akanambia wanasayansi wanasema. Sasa watu kama hawa wanaishi kwa mawazo ya watu wengine, wanatupotezea muda. Demokrasi ni uhuru kufanya kile unachokiona. Ukiamini ARV inakusaidia, tumia. Ukiamini kitu fulani kinakusaidia, tumia. Ni mtazamo wako. Usilazimishi mtazamo wako kwetu sisi. Sisi hatukubaliani na hilo. Na tunaona kaja mtu mmoja nimemsaidia, kabla hajala dawa yangu alikuwa kavimba, ana matatizo chungu nzima, kaletwa na mkewe, na mkewe ndo kamsimamia. Lakini baada ya kutumia 4A9 na kustafu alichokuwa anatumia, ameweza kutembea na amekuja ofisini kwangu kunishukuru. Kwa hiyo ni uhuru wako, ni mtazamo wako kutumia kile unachokiamini. Tumepata chai kidogo sana, takriban dozi 6. Dozi 6. Atobahatika na atachangia, atobahatika atapata, asiobahatika atasubiri. Nasi tunasubiri, tunashukuru Mungu, mvua zinaanza kupiga kwa kiwango cha kuridhisha. Tunaamini tunaweza huko mbele tukapata kiwango kizuri ambacho kitatufanya tutimize azma yetu ya watu 90 kufikia katika lengo. Ndio maana tunakwenda taratibu kwa watu wawili wawili, kwa sababu upatikanaji wake kidogo umekuwa changamoto. Naamini huko mbele Mungu akituwezesha na akitupa nafasi nzuri, itapatikana kwa wingi na lengo letu itatimia kwa mwaka huo tukibahatika kufika, na tunaomba Mungu tufike. Itakuwa ni wiki moja mtu anaondokana na mistari miwili, anabaki anatumia mara moja kwa muda wa miezi 3. Hakiwa mstari huo au mstari huo wa kurudi, mtu huyo anaendelea na maisha yake, isipokuwa akitamani, akimisi vidonge vyake anaweza akatumia. Huko sisi hatuingii wala hatushauri. Siwezi kushauri kitu ambacho sikiamini na sikikubali, lakini sikukatazi na sikushawishi. Ni uelewa wako, ni mtazamo wako juu ya hicho ambacho wewe unakiamini na unakitumia. Ningetoa wito kwa wale ambao wanaamini wametumia 4A9 kwa ufanisi, hawajapata mstari mmoja, tafadhali tumia fursa hii ya watu 90 kuwezekana kuondokana na hilo. Na wakinipigia nitawaambia watachangia. Anaokuwa tayari kuchangia anaweza akawasiliana na mimi. Kinachonishangaza ni baadhi ya watu wanalazimisha kuweka uelewa wao kwenye box, kutotoa uelewa kwenye box au kupanua